Mahali baharini panapofahamika kama Kisiwa cha Mauti. Zamani kilijulikana kama Kisiwa cha Furaha, mahali palipokuwa na jamii yenye amani, uvuvi wenye neema na misitu ya kijani kibichi. Lakini sasa ni mahali pa hofu, panapohofiwa na mabaharia na kuepukwa na kila mtu. Simulizi ya Kisiwa cha Mauti ilianza miaka mingi iliyopita, wakati upepo wa ajabu ulipovuma kutoka Bahari Kuu, ukileta moshi mweusi uliotanda juu ya anga la kisiwa. Usiku huo kulisikika kilio cha ajabu kutoka msituni, kilio kilichowaamsha wakazi wote kwa hofu. Siku iliyofuata, uvuvi ulisimama ghafla, samaki walipotea baharini, ndege wakakoma kuimba na ukimya mzito ukatanda. Lakini kilichowashangaza zaidi wakazi wa kisiwa hicho ni maiti zilizopatikana pembezoni mwa fukwe, miili ya watu waliotoweka ghafla, ikiwa na alama za meno makubwa na mikwaruzo mikali. Kabla ya jamii kuelewa kilichokuwa kinaendelea, kiumbe hicho cha ajabu kilijitokeza. Ilikuwa ni jicho kubwa lenye mng'ao wa kijani likiangazia kutoka gizani. Kisha kilikuwa na mwili wenye magamba meusi kama mawe yaliyochomwa moto, miguu mirefu yenye makucha marefu na mdomo mpana uliojaa meno makali kama visu. Kilianza kushambulia usiku mmoja mmoja, lakini ndani ya siku chache hakukuwa na mahali pa kujificha. Wenyeji walijaribu kupigana nacho kwa mikuki na mishale, lakini hakuna kilicholeta madhara kwa mnyama huyo. Hatimaye kilipomaliza kila mmoja, kimya kilitawala Kisiwa cha Furaha na jina lake likageuka kuwa Kisiwa cha Mauti. Tangu siku hiyo hakuna aliyewahi kuishi tena pale. Wale waliothubutu kufika, aidha mabaharia waliopotea au wavuvi waliovutwa na tamaa, hawakurudi kamwe. Usiku ukiwa mwangavu, watu wa mbali wanadai kuona kivuli cha mnyama huyo kikitembea mwituni na jicho lake likiwaka gizani. Kisiwa hicho sasa kimebaki kuwa hadithi ya hofu. Lakini je, mnyama huyo bado yupo? Au analisubiri kundi lingine la wachunguzi wajinga kufika ili kurudia umwagaji wake wa damu? Msikilizaji, usikose za sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri ya Kisiwa cha Mauti. Kumbuka kusubscribe chaneli yetu.